Wa Star TV popote pale ulipo, Mungu akubariki sana. Nachukua fursa hii kukukaribisha katika kipindi chetu kizuri sana, lakini pia Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe popote mlipo, lakini shalom tena, salamu ya amani popote mlipo, nawatakia amani. Lakini siku nzuri hii ya leo ambayo Mungu ameifanya, tuko hapa na mtumishi wa Mungu anaitwa Tuzo Jerome. Ni mtumishi wa Mungu ambaye anamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Tunaenda kusikia vitu vingi, lakini kujifunza vitu vingi sana ambavyo anavifanya yeye kama mtumishi wa Mungu. Usisahau uko na mimi Stella Shao, endelea kutufuatilia, mkaribishe na mwenzako, kwa pamoja tujiunge, tuendelee kufuatilia kipindi kizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu sana.
I see. Asante sana.
Ninayo furaha kukuona tena kwa mara nyingine.
Yeah, nafurahi pia kusikia.
Okay, karibu jitambulishe majina yako kwa uzuri zaidi, mtu anayetufuatilia aweze kujua tuko na nani leo.
Amen. Naitwa Tuzo Jerome, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea hapa Tanzania.
Okay.
Yeah.
Tukianza moja kwa moja, Tuzo Jerome, tunaona sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii hasa TikTok uko sana, unafanya vitu vingi sana.
Yeah.
Unafanya cover tofauti tofauti, lakini pia hata hivi karibuni nimeona umetoa wimbo kuhusiana na msiba ambao ulitupata wa Pilipili.
Yeah.
Nini ambacho kilikusukuma ufanye kitu?
Unajua kila kitu kina makusudi, lakini kufanya wimbo wa msiba ni kwamba MC Pilipili ni mtu ambaye alinigusa sana.
Okay. Okay.
Mtu ambaye alikuwa anamfuatilia na alikuwa anaongea sana kuhusiana na mambo ya Mungu, maana yake alikuwa anampenda Mungu sana.
Okay. Okay.
Ndio maana ilinigusa sana kiasi kwamba baadaye nikaona tu, maana ile siku ya kwanza nimepata taarifa sikuamini, lakini siku ya pili nikaamini kwa sababu ilianza kuwa kwa ukubwa na watu wengi ambao wanaaminika walianza kuongea kwa uhakika kwamba amefariki. Kwa hiyo usiku nikasikia kurekodi nyimbo.
Okay.
Kwa imani yangu nilikuwa naamini kwamba kuna mtu yote kwenye familia yake au marafiki zake, ndugu zake wanaweza kusikiliza nyimbo na wakapata faraja ya kuendelea mbele.
Okay.
Yeah.
Lakini tofauti na hivyo nimeona unafanya nini kinapotokea kitu, aidha Tanzania au nje ya mipaka ya Tanzania, unakuwa unafanya kitu. Labda tutegemee tofauti na uimbaji, kuna kitu gani labda kingine ambacho unatarajia kukifanya?
Yaani kiacha muziki gospel, yeah, vya kawaida.
Ukiacha mziki, hivi vitu ambavyo kukitokea tukio unafanya kitu, labda kuna plani yoyote unategemea kuifanya hapo baadaye?
Sina plani nyingine, na mimi naamini nimeitwa duniani kwa sababu ya kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji na ualimu pia.
Okay. Okay.
Lakini sana kwenye uimbaji.
Kwenye ualimu naomba utugusie kidogo kabla hatujaja kwenye uimbaji.
Yaani ninamsikia hiyo karama toka nikiwa mdogo ya ualimu.
Okay.
Lakini kadri siku zinaenda nasikia kuwa mwalimu wa, nasikia hiyo karama ya ualimu inakuja sana. Japo sijataka kui publish, lakini ipo
Okay. Ualimu sasa sekta ipi hapo tuweke sawa?
kwenye neno la Mungu.
Okay, kwa hiyo tutarajie baadaye tunaweza tukakuona madhabahuni.
Yeah, bila shaka naiona hiyo.
Okay. Mungu akubariki sana. Lakini imekuwa kawaida ya waimbaji wanafanya mziki, lakini baada ya muda tunawaona wengi wanasimama madhabahuni na wengi ni watumishi wa Mungu wazuri.
Amen. Wengi sana.
Lakini pia sasa nataka tuje kwenye mziki huku. Tuzo Jerome, ulianzia wapi mziki wako? Story fupi kuhusu mziki wako na hapa ulipo.
Story ndefu sana. Mimi nimeanza kuimba Bongo Flava. Nimeanza kuimba Bongo Flava, lakini kabla ya hiyo Bongo Flava, kipindi nikiwa mtoto nimelelewa kwenye familia ya Injili.
Okay.
Baba alikuwa ameokoka na mama ameokoka.
Okay.
Kwa hiyo sasa nilipomaliza form 4 ndo nikaingia duniani mimi mwenyewe.
Wewe ujana tena.
Nikapambana mwenyewe.
Okay.
Nikapambana, lakini baadaye nikarudi, nashukuru Mungu.
Okay.
Baada ya hapo ndo mpaka sasa hivi niko hapa. Sijarudi tena nyuma.
Okay. Lakini nini ambacho kilikusukuma wewe pamoja na kulelewa kwenye wokovu familia nzima ukaamua uende kwenye Bongo Flava?
Yeah.
Lakini pia nataka kujua ni kitu gani kingine kaona hapana, natakiwa nirudi huku.
Viko vitu vingi, unajua kwenye maisha kuna marafiki, na mimi kwa kiasi kikubwa sana marafiki ambao nilikuwa nao kwa kipindi kile ndio walinipeleka kwenye Bongo Flava.
Okay. Okay.
Kwa sababu mimi nimeenda studio nikakutana na marafiki. Marafiki wale walikuwa wanapenda ninavyoimba, lakini wananiambia Imba Bongo Flava wewe utatisha sana.
Unatisha. Okay.
Kwa hiyo nikajaribu, kwa sababu kwa utunzi nilikuwa niko vizuri. Kwa hiyo nikajaribu ya kwanza kweli, na ya pili ilikuwa kubwa sana.
I see.
Kumbuka niliitwa interview nyingi sana Arusha, Moshi. Yaani na nilikuwa situmii jina hili.
Okay.
Watu wengi wananijua kwa jina la Shady Boy. Taja tu kwa Moshi, Arusha
Wanakuelewa.
kwa hiyo ilienda kwa ukubwa sana, lakini mimi mwenyewe nafsi yangu na vile ambavyo nimelelewa na vile ambavyo naelewa, nilikuwa naona sipo sehemu sahihi.
Okay. Okay.
Yeah, kwa hiyo nikatoka tu mwenyewe.
Sawa. Lakini sasa hivi hali yako ya mziki sasa, vitu ambavyo unafanya kwenye nyimbo ya Injili, labda utupitishe huko kidogo, project ambazo umezifanya.
Basi mpaka sasa hivi nimefanya project, lakini kwa maana ya ile serious mimi mwenyewe ambayo nimeelezea kwamba hii ni project bado, ila inakuja inakuja kabla mwaka kuisha.
Okay. Bado hujafanya kitu. Okay, tukiachana na hizo ambazo zinakuja, lakini pia nimeona kuna studio.
Yeah. Yeah.
Hiyo studio ndo inakuandaa wewe peke yako au watu wengine pia wanakaribishwa labda kwa ajili ya kufanya project zao? Ningependa uzungumzie hapo kidogo, ambaye anatufuatilia pia ajue. Mwingine anatamani kuimba lakini ajue aanzie wapi. Lakini kama kuna sehemu unafikiri itakuwa rahisi pia kwa watu wanaotufuatilia.
Yeah. Ina studio ambayo Mungu amenibariki, ambayo nafanya nayo kazi pia, lakini pia na wasanii wengine. Sasa nawapenda kuwakaribisha, lakini sana wale watu ambao wanaanza natamani sana waanzie kwenye ile studio, kwa sababu yani natamani nione vijana wengi najua watu wengi sana wana vipaji lakini hawajui namna kuanza, hawana watu wa kuwashika.
Yeah. Ndio.
Lakini ile studio vitu vingi ambavyo tunafanya pale ni kwa ajili ya neema ya Mungu. Kwa hiyo hata bei sio kwamba zipo juu, tunafanya kwa ajili ya kusaidia.
Okay. Okay.
Kwa hiyo karibu sana mtu ambaye una kipaji cha kuimba, unatamani siku moja na wewe ufanye nyimbo, ufanye video, karibu sana.
Okay. Lakini kwenye hiyo studio pia nimeona watu mbalimbali, lakini zaidi nimemwona Hakika yupo sana. Vipi tutegemee labda kuna nyimbo ya pamoja au ni ushirikiano tu katika kazi?
Nina nyimbo na Hakika Gube, na nyimbo sha rekodi ya, kwa hiyo inakuja.
Okay. I say. Okay. Sawa. Hapo naona kidogo tumepata kitu, maana tulikuwa tunaona tukasema labda ni challenge tu za TikTok.
Hapana, kuna kusudi. Unajua kila kitu mtu yote ambaye anaona naye kuna kusudi.
Okay.
Haiwezekani tu akaja tu. Yeah.
Lakini pia kuna kwenye TikTok unajishughulisha sana kijana. Yaani huko tukitaja Tuzo Jerome, huko tunakukuta una vitu vingi, unafanya vitu tofauti tofauti. Huko kwenye TikTok malengo yako ni kuhusu kusambaza tu labda nyimbo zako au kuhakikisha watu wanapata followers wa kutosha, au kitu kikubwa ulichokilenga TikTok ni nini?
Kwa mara ya kwanza kuingia kwenye mambo ya TikTok ilikuwa ni kwa ajili ya kuposti tu vitu vyangu vya kawaida.
Okay.
Lakini siku zilizokuwa zinaenda nilikuwa naona na uwezo wa kusaidia watu wengine ambao hawana followers wakapata followers na likes, na wenyewe wakawa wakubwa.
Okay.
Lakini sasa baada ya hapo sasa hivi account imekuwa kubwa sana ya kwangu. Kwa hiyo na maana yake wale watu wote ambao wamenifollow wanategemea kulishwa vitu kutoka kwangu.
Okay.
Sasa kitu ambacho nitawalisha mimi ni huduma ambayo ninayo. Yeah.
Kwa hiyo watu ambao unafanya, ambao wapo wame subscribe wako wenyewe au followers wako wanakula kile ambacho umekipika wewe kwa maana nyingine.
Nikitoa. Yeah.
Kwa hiyo natamani pia utuambie faida labda kidogo ya TikTok, utuelezee kwa upana vitu ambavyo labda ume experience tangia unaanza mpaka hapa umefika, lakini kitu ambacho unatamani pia watu wafanye, maana naamini watu wanakuwa, ulivyoanza akaunti yako na sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo namna ambavyo utaitumia akaunti yako, maana wengine wanatumia kwa ajili ya biashara na vitu tofauti tofauti. Karibu.
TikTok imenisaidia pakubwa sana kuliko vitu vingine nasema.
Okay.
Yaani na niliongozwa na Mungu hiyo kitu nakumbuka.
I see.
Lakini sasa nimekutana na watu wengi wa muhimu ambao sikutegemea kama ningeweza kukutana nao kirahisi. Lakini pia imenipa mafanikio kwa maana ya uchumi pia, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kusaidia watu, nilikuwa sitegemei kama nitaweza nikapata, yaani Hata kama nitapata sio kwa ukubwa ambao nilikuwa ambao naupata sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo nilikutana na watu kutoka nje ya nchi, wengine kutoka hapa hapa. Napokuwa nawasaidia kupata followers, wanakuja na shukrani.
Okay.
Hasa mwingine anakuja na shukrani mpaka unashangaa. Yeah. Kwa hata studio ambayo inayo kutokana na huko huko.
Okay. Okay. I see.
Yaani yeah, kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa hiyo.
Okay, lakini kuna kijana anatuangalia na watu wanatofautiana imani na mitazamo pia. Kuna mtu anaamini mitandao ya kijamii ni ushetani. Hilo jambo moja. Lakini pia kuna viongozi ambao wanasimama madhabahuni, hawasapoti kabisa mambo ya mtandao. Wanaona labda ni ushenzi, wanaona ni anasa. Napenda umfungue mtu akili kidogo ambaye anatutazama kuhusiana na mtandao wa kijamii.
Yaani kwa sehemu ambayo tuko sisi huwezi kuikwepa mitandao.
Okay.
Lakini mitandao ina hatari, lakini pia ina faida zake.
Okay.
Sasa kwa mtu ambaye yuko smart ni rahisi sana yeye kufanikiwa, yani kwa ukubwa sana, kwa sababu kila kitu ambacho unakitaka kipo kwenye mtandao. Sasa hicho kitu ambacho unakitaka ukikifuata kwenye mtandao ndio unaenda unakutana na hicho unachokitaka na vitu vingine. Sasa kuna vingine utakutana nao vibaya. Sasa vile ukivipokea hivyo vibaya, maana yake unaingia sasa kwenye unasema kwamba mtandao umekuwa kishetani, maana kama umekutana na vitu vya kishetani kule na ukavichukua ukavivaa. Lakini kule kule kuna vitu pia vya Mungu.
Okay.
Kwa hiyo nategemea utaenda kule uvae viatu gani na unataka kufuata nini? Yaani unavyoingia Instagram unaenda kufuata nini? Unavyoingia TikTok unatafuta nini? Na hicho kitafuta akisha unakichukua hicho hicho, usiende ukakutana na vingine uka. Ya, kwa hiyo mtandao inataka mtu ambaye ni smart sana. Yaani usipokuwa smart itakuwa, kwa sababu ina ushawishi mkubwa sana kiasi kwamba yani unaweza ukaenda unataka kitu fulani ukakutana na kitu kingine ukaama kabisa.
Okay. Okay. Hapo nafikiri kuna mtu amekuelewa na mimi pia nimekuelewa. Tunaendelea kujifunza kila siku. Okay. Lakini faida gani? Umezungumza faida nyingi ambazo umezipata. Lakini naamini kuna hasara na kuna matukio ambayo labda uliposti ukaona ili umetegemea litakuwa hivi litakuwa vile, likawa tofauti. Kitu gani ambacho unaweza ukasema hiki tangia niingie kwenye mitandao ya kijamii au TikTok na mitandao mingine, hiki kiliniumiza au kilikuja kwa sura tofauti ambayo sijaitarajia?
Viko vitu vingi sana mbaya.
Hivyo hivyo ndo tunavitaka tujifunze.
Yeah, kwa sababu kwa mfano issue tu ukiwa unaanza kupata followers wengi, unakuwa watu wengi wanakuwa wanataka kukuchatisha.
Okay.
Sasa moja ya ugumu ni kwamba wanakuwa wengi sana.
Okay.
Alafu sasa unapomjibu mmoja, kuna wa pili anatakiwa kujibiwa na watatu, na yule uliyemjibu pia anataka mrudishie pia anajibu. Yaani anakutumia message, ukimjibu anakujibu na unamjibu tena. Kwa sasa unaweza kujikuta unashika simu unaanza kujibu watu, unakuta unashindwa kufanya vitu vingine, unakuwa unajibu tu unajibu tu unajibu tu. Kwa hiyo ile nipo ugumu sana, yani watu wasione kama nadharau kwamba nimeona message sijajibu au vipi. Inanipa ugumu mpaka sasa hivi.
Okay.
Yaani nashindwa kujua sasa sometimes sasa hivi nakuwa tunajibu zile message ambao ni naona huyu mtu ameandika kitu cha muhimu.
Okay.
Wale wanasema mambo vipi, sometimes inabidi tu niskip kwa sababu yani wanakuwa wengi, alafu sasa kadri najibu muda unaenda na natakiwa nimjibu tena na mwingine. Kwa hiyo hiyo ni moja ambayo inakuwa inanipa ugumu, lakini nyingine comment ambazo ni negative ziko nyingi sana.
Okay.
Yaani nyingi sana.
Okay.
Kwa sababu kuna muda naamua tu nisisome comment. Ya, kwa hiyo hizo zipo kwa sababu uwezo kumnyima mtu kile ambacho amekiona, anachokitazama kama kwake ni sahihi au sio sahihi, ana wajibu wa kujibu anavyojisikia.
Yeah.
Kwa hiyo lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu ambayo tunaweza tukaziona tukajibu, na ambazo siwezi kujibu naacha tu.
Kwa hiyo wewe una ule uwezo wa kuhimili kwamba unaweza ukaona hii ni mbaya na ukaachana nao usijibu. Na nimeona wengine wanakuwa wanafungia kabisa upande wa comment. Yaani huwezi kucomment chochote, wewe haufungii, unaacha watu wajiachie, unaendelea na shughuli zako.
Yeah, siwezi kuzima comment.
Okay.
Yeah, lakini hizo negative pia kwangu sio kwamba ni nyingi, chache sana, chache sana.
Okay.
Na wengi wao tu unakuta na sijui kwa nini. Lakini sababu hata ukichunguza unaona kabisa huyu mtu mbona, kwa sababu
Nafikiri kama karibu sana ni anasa, napenda umfungue mtu akili kidogo ambaye anatutazama kuhusiana na mtandao wa kijamii.
yani kwa Sehemu ambayo tuko sisi huwezi kuikwepa mitandao.
Okay.
Lakini mitandao ina hatari, lakini pia ina faida zake.
Okay.
Sasa kwa mtu ambaye yuko smart ni rahisi sana yeye kufanikiwa yani kwa ukubwa sana, kwa sababu kila kitu ambacho unakitaka kipo kwenye mtandao. Sasa hicho kitu ambacho unakitaka ukikifuata kwenye mtandao ndio unaenda unakutana na hicho unachokitaka na vitu vingine. Sasa kuna vingine utakutana nao vibaya. Sasa vile ukivipokea hivyo vibaya, maana yake unaingia sasa kwenye unasema kwamba mtandao umekuwa kishetani. Maana yake umekutana na vitu vya kishetani kule na ukavichukua ukavivaa. Lakini kule kule kuna vitu pia vya Mungu.
Okay.
Kwa hiyo nategemea utaenda kule uvae viatu gani na unataka kufuata nini? Yaani unavyoingia Instagram unaenda kufuata nini? Unavyoingia TikTok unatafuta nini? Na hicho kitafuta akisha unakichukua hicho hicho, usiende ukakutana na vingine uka. Ya, kwa hiyo mtandao nataka mtu ambaye ni smart sana. Yaani usipokuwa smart itakuwa, kwa sababu ina ushawishi mkubwa sana kiasi kwamba yani unaweza ukaenda unataka kitu fulani ukakutana na kitu kingine ukaama kabisa.
Okay. Okay. Hapo nafikiri kuna mtu amekuelewa na mimi pia nimekuelewa. Tunaendelea kujifunza kila siku. Okay. Lakini faida gani? Umezungumza faida nyingi ambazo umezipata. Lakini naamini kuna hasara na kuna matukio ambayo labda uliposti ukaona hili umetegemea litakuwa hivi, litakuwa vile, likawa tofauti. Kitu gani ambacho unaweza ukasema hiki tangia niingie kwenye mitandao ya kijamii au TikTok na mitandao mingine, hiki kiliniumiza au kilikuja kwa sura tofauti ambayo sijaitarajia?
Viko vitu vingi sana mbaya.
Hivyo hivyo ndo tunavitaka tujifunze.
Yeah, kwa sababu kwa mfano issue tu ukiwa unaanza kupata followers wengi, unakuwa watu wengi wanakuwa wanataka kukuchatisha.
Okay.
Sasa moja ya ugumu ni kwamba wanakuwa wengi sana.
Okay.
Alafu sasa unapomjibu mmoja, kuna wa pili anataka kujibiwa na watatu, na yule uliyemjibu pia anataka mrudishie pia anajibu. Yaani anatumia message, ukimjibu anakujibu na unamjibu tena. Kwa sasa unaweza kujikuta unashika simu unaanza kujibu watu, unakuta unashindwa kufanya vitu vingine, unakuwa unajibu tu unajibu tu unajibu tu. Kwa hiyo ile nipo ugumu sana, yani watu wasione kama nadharau kwamba nimeona message sijajibu au vipi. Inanipa ugumu mpaka sasa hivi.
Okay.
Yaani nashindwa kujua sasa sometimes sasa hivi nakuwa tunajibu zile message ambao ni naona huyu mtu ameandika kitu cha muhimu.
Okay.
Wale wanasema mambo vipi, sometimes inabidi tu niskip kwa sababu yani wanakuwa wengi, alafu sasa kadri najibu muda unaenda na anatakiwa nimjibu tena na mwingine. Kwa hiyo hiyo ni moja ambayo inakuwa inanipa ugumu, lakini nyingine comment ambazo ni negative ziko nyingi sana.
Okay.
Yaani nyingi sana.
Okay.
Kwa sababu kuna muda naamua tu nisisome comment. Ya, kwa hiyo hizo zipo kwa sababu uwezo kumnyima mtu kile ambacho amekiona, anachokitazama kama kwake ni sahihi au sio sahihi, ana wajibu wa kujibu anavyojisikia.
Yeah.
Kwa hiyo lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu ambao tunaweza tukaziona tukajibu, na ambazo siwezi kujibu naacha tu.
Kwa hiyo wewe una ule uwezo wa kuhimili kwamba unaweza ukaona hii ni mbaya na ukaachana nao usijibu. Na nimeona wengine wanakuwa wanafungia kabisa upande wa comment. Yaani huwezi kucomment chochote, wewe haufungii, unaacha watu wajiachie, unaendelea na shughuli zako.
Yeah, siwezi kuzima comment.
Okay.
Yeah, lakini hizo negative pia kwangu sio kwamba ni nyingi, chache sana, chache sana.
Okay.
Na wengi wao tu unakuta na sijui kwa nini. Lakini sababu hata ukichunguza unaona kabisa huyu mtu mbona, kwa sababu hata huyu mtu, kuna mtu mmoja siku moja nimepost nyimbo, mtu akaniambia una kipaji, bora tu uendelee na mambo mengine.
Nafikiri kama Okay.
Nikachukua ile comment nikaijibu watu nikaijibu kipublic.
Okay.
Watu wengi wakamshambulia yule mtu. Kwa hiyo maana yake kwa namna moja au nyingine alikuwa hayupo sahihi.
Okay.
Yeah.
Lakini pia nimeona umetoa cover tofauti tofauti. Lakini hizi cover ambazo umezitoa zipo ambazo zimekutambulisha kwa ukubwa na zipo zingine zinafanya tu vizuri. Na tamani kujua katika hizi cover ulizozitoa, cover ipi ambayo imekutambulisha wewe mwenyewe ukiangalia una appreciate unasema hapa nilifanya kitu?
Cover ambazo zimenitambulisha sana ni mbili. Yeah.
Okay.
Zaidi ni kujiona na amani na umenipendelea. Hizo ndo zimenipa sana kutambulika.
Na wakati labda unafanya hii zaidi, wewe ulikuwa unafanya labda kwa plani gani na ukakuta inakutoa kabisa kwenye plani zako kwa mapokezi?
Yaani mimi nilifanya kwa sababu ni nyimbo ambayo nilikuwa naona yule mtu aliyeimba kama vile kufikia watu wengi, alafu mimi naipenda, alafu naona ina ukubwa sana kwa hiyo.
Okay.
Kwa hiyo nikafanya Kwa uwezo wangu. Kwa nilipofanya na yenyewe ikaenda kidogo.
Okay.
Ya umenipendelea hapa nikafanya, lakini nilifanya kosa sikumshirikisha gharama nyingi, lakini tukawa tumeishia kwenye kufuta.
Okay.
Lakini ilikuwa imeenda kwa kubwa sana.
I see.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe katika kufanya cover pia kuna vitu vinatokea kama hivyo. Lakini kama ukifuata utaratibu nafikiri haiwi shida.
Yeah, kufuata utaratibu haina shida. Na mtu yote ambaye anataka kufanya cover, vizuri sana umcheki mtu ambaye anafanya ile original, mwambie anataka kufanya cover, hawezi kukukataza kama ni gospel, mimi naamini.
Okay. Okay.
Huko kwenye secular anaweza ukapita shida, lakini kwenye gospel wengi sana mwingine hata kuna wengine nafanya sijawaomba nyuma, lakini hawakunifuata, wali appreciate.
Waliona tu na support kazi.
Lakini kuna wengine sasa wana management zinakuta zina na utaratibu.
Okay.
Kwa hiyo usipofuata utaratibu wao watakushusha.
Okay.
Yeah.
Lakini pia ningetamani tuzungumzie swala la mziki wako. Umesema kuna project ambazo umeziandaa zitatoka kabla mwaka hujaisha. Lakini natamani kujua malengo yako sana au maono yako sana kwenye swala zima la mziki wa Injili. Labda hapa ambapo hatujategemea kutoa project ziko jikoni, kuna kitu gani ambacho unatamani kukifanya zaidi au kuna waimbaji gani ambao unatamani kufanya nao kazi?
Yaani vitu viko vingi sana ambavyo vinakuja, na waimbaji ambao nataka kufanya nao kazi pia ni wengi, na mpaka sasa nilishafanikiwa kufanya nao baadhi, wengine bado, lakini nitawafikia pia, sababu kama Mungu amenipa hicho kitu na naona hicho kitu kinamfaa mtu fulani, na nikimpelekea huyo mtu lazima tu atakipokea kama naye pia ana roho ya Mungu.
Okay. Okay. Okay.
Ya, kwa hiyo naamini kwenye hilo. Kwa hiyo nyimbo zipo, kuna ambazo nitakuwa nafanya official mimi kama mimi, na kuna ambazo nitakuwa nashirikisha watu.
Okay.
Yeah.
Ningependa tuzungumzie mada fupi sasa hapa kidogo, maana naamini vitu vingi tumevizungumzia. Kijana kuanza huduma kabla ya kuoa au kuolewa huwa inaleta changamoto gani wakati sasa wa huduma? Mfano wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini kwa upande wa gospel unamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, na tunajua Tuzo wewe bado upo, hatuwezi kuzungumzia kama uko single vipi, lakini naamini haujaoa.
Yeah.
Hii inaleta ugumu gani sana wakati sasa unafanya huduma yako wewe kama wewe ukiwa uko peke yako?
Changamoto ni nyingi kwa kweli.
Okay.
Na yani sio tu hata ukiwa umeoa bado kuna changamoto.
Okay.
Kiroho tu, yani ile nazungumzia in general, yani kwamba kiroho unachokifanya shetani hakipendi. Kwa hiyo lazima tu atakushambulia. Yeah, kwa hiyo changamoto inakuja kwamba kwanza watu wengi wanakuwa wanakupenda, lakini wengine hawaishi kukupenda unavyoimba.
Okay.
Wengine wanakupenda mpaka jinsi ulivyo, wanakupenda, wanatamani wawe na wewe. Kwa hiyo inakuja ile dhambi ya uzinzi. Ndio.
Okay.
Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto, lakini pia hata ukiwa mimi sioni kama yani kuoa na kuolewa yani haifanyi kwamba changamoto zipotee za upande wa kiroho ukiwa unaimba.
Okay.
Changamoto zipo pale pale, kwa sababu shetani hatapenda hata siku moja wewe unaimba mwingine apone, unaimba mwingine apate nguvu, mwingine unaimba apunguze hasira. Yani ni hawezi kufurahi.
Okay. Lakini huoni kama ungekuwa labda una mke DM zingepungua, wadada wa nini wangekuwa kidogo wanasema angalau kidogo huyu ana familia bwana.
Sasa kwa sababu kipindi hichi unajua kipindi hichi watu wengi hawaheshimu tena ndoa.
Okay.
Hata kama mtu yupo kwenye ndoa lakini watu wanakufuata tu.
I say hilo nilikuwa sijalijua vizuri.
Yeah, hiyo.
Kwa hiyo watu hawaheshimu tena ndoa.
Yaani ndoa hawaheshimu kwamba ile kwamba wewe una mtu, una mke umevaa pete eti ndo asikutongoze.
Sio shida zake.
Yeye ameshakutaka wewe, anakufuata direct.
Okay. Lakini ni njia gani ambayo labda unatumia kupambana na vikwazo vya namna hiyo?
Yaani nahitaji neema kubwa sana, lakini ni kujielewa kwamba wewe ni nani na unamtumikia nani.
Okay.
Ukishajua hapo utaona wanaokuja sawa, wanakuja lakini wanatumiwa bila wao kujua.
Okay.
Kwa hiyo wanakuja, kuna namna tu ya kuwajibu, sio kwa ubaya, lakini yote kwa yote, yani kwa sababu mwisho wa siku wewe moyo wako ndio unayeruhusu kwamba mtu fulani aingie kwenye moyo wangu, mtu fulani asiingie.
Okay.
Kwa hiyo wengi wanakuwa wanakuja wanataka waingie kwenye moyo wako, lakini mimi binafsi ndo nakuwa nasema hapana.
Hapa aje au hapa asije.
Kwa hiyo maamuzi yapo kwangu kwa 100%.
Okay. Okay. Tuzo, tunakuona sana uchangamfu wako TikTok na kazi zako tunaziona, lakini Tuzo huyu ambaye tunamuona TikTok, tunamuona wapi, tunamuona wapi akiwa kwenye mitandao ya kijamii hayupo, yupo nje ya mitandao ya kijamii. Unakuwa mtu wa namna gani? Maisha tu ya kawaida ya kijamii, lakini na shughuli tu za kawaida ambazo ziko nje ya mtandao.
Okay. Yeah. Nje ya mtandao nafanya biashara kawaida tu, duka, lakini pia na vitu vingine vidogo vidogo tu vya kijamii.
Okay. Okay.
Yeah.
Lakini ushirikiano wako na wanajamii pia kwenye mazingira unayotoka upoje?
Vizuri sana.
Unashirikiana na watu vizuri?
Yeah.
Okay.
Inategemea. Na muda mimi nataka ushirikiano, kuna muda wao wanataka ushirikiano.
Lakini wao hawataki.
Yaani kuna muda hawataki, kuna muda naambia mimi, kuna muda siwezi kuaccept kila kitu.
Okay.
Yeah.
Labda shughuli zako za mitandao ya kijamii hazijawahi kukuletea labda mpasuko? Tumewahi kuona watu wanagombana kwenye mitandao ya kijamii mpaka kwenye maisha ya kawaida. Kwako haijawahi kukuta hiyo?
Kugombana ipo. Nishagombana na mtu ameniblock mpaka leo. Yeye kuni block.
Chanzo kikubwa kilikuwa ni nini?
Upinzani tu. Yeye ilikuwa ni kibiashara.
Okay.
Yeah, ilikuwa ni kibiashara. Kwa hiyo yeye wakati analinda biashara yake na mimi nakuwa nalinda yangu.
Okay.
Kwa hiyo ninavyokuwa na yeye anavyokuwa, akiona kama mimi nataka
Kumpiku.
atainua vikwazo.
Au wewe ulikuwa unataka kumpiku kwa namna nyingine?
Hapana, yaani unajua unapokuwa unafanya kitu, unafanya kwa kadiri ya uwezo wako.
Okay.
Kwa hiyo vile unafanya, kwa mfano labda mimi na duka hapa na mimi naona duka hapa. Mteja ambaye anakuja kwako ndo mteja anayekuja kwangu. Sasa yeye alikuwa hataki.
Okay.
Alikuwa anataka mteja ambaye anakuja kwake aje kwake tu peke yake.
Awe wa kwake peke yake. Okay.
Akimwona anakuja kwangu anahisi kama mimi nimemchukua. Lakini kumbe yeye amekuja kwa mapenzi yake mwenyewe. Wala sijaongea naye wala. Kwa alikuwa hivyo.
Ukikaa hapa tukiwa tunafanya interview unaonekana kijana mpole kuliko rapsha rapsha za kwenye TikTok na hapa na pale. Huu upole ni upole wako bro, au ni upole tu kidogo upo tu, au ni asili yako kwamba wewe ndo uko hivyo?
Mimi ni mpole.
Okay.
Mpole toka mdogo, na hata na muda nilikuwa mpole, sasa hivi bora. Labda nilikuwa mpole mpaka watu karibu wanasema, "Oh, utaweza kufanya kazi kweli."
Okay. Mpaka unaboa.
Yaani kwa mimi ni mpole wa asili kabisa. Yaani kule TikTok unapochangamka, na ni force sana kuchangamka.
Okay.
Yaani na force sana kwa sababu na kule pia kunataka kuchangamka, la sivyo watu ambao wanawasaidia followers watapata.
Okay. Lakini Tuzo, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wa Moshi, Kilimanjaro, yeah.
Okay. Baba na mama wote ni watu wa Kilimanjaro.
Yeah, wote Kilimanjaro.
Okay, Kilimanjaro wanaimba siku hizi, jina la Bwana libarikiwe. Lakini huu ni wakati wako sasa wa kuongea na watazamaji kwamba Tuzo unafanya kitu gani, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii kwa watu wanaokufuatilia wanakupataje?
Amen.
Karibu.
Yeah, watu wa Mungu nawapenda sana. Naitwa Tuzo Jerome. Unaweza ukanipata kwenye mitandao ya kijamii yote kuanzia TikTok, Instagram, YouTube, Spotify, Audiomack, Boomplay, kila mahali kwa jina hilo la Tuzo Jerome. Lakini niwaombe tu, yani usiingie kwenye mtego wa shetani. Shetani ana kesi ya uhaini huko ndani, huko mbinguni, tayari ameshaingia kwenye hukumu. Azofanya na yeye ukaingia kwenye hiyo kesi. Kwa hiyo jitambue, jua ni nani, na tambua ni mlango wa Mungu kufanya kazi na wewe, lakini pia ni mlango wa shetani kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo unachagua njia sahihi ya kwenda. Kwa hiyo chagua njia ambayo ni nzuri, ambayo ni ya Mungu, ambayo kupitia Yesu Kristo unapata neema ya kuona ufalme wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu awabariki, na kile Mungu ambacho ameweka ndani yangu nitakuwa nakileta kwenu kadiri Roho Mtakatifu atapokuwa ananiwezesha.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Tutajitahidi tusitumike kwa sababu sisi ndo lango kwa shetani haya, kwa Mungu haya, basi tutajitahidi kukaa sehemu moja.
Yeah.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Mtazamaji wa Star TV, Mungu akubariki sana ambao umekuwa nasi kuanzia mwanzo na sasa tunafikia ukingoni mwa kipindi hichi. Lakini Mungu akubariki sana kwa muda wako. Kuna wanafamilia ambao mnatufuatilia kadri tunavyozidi kwenda na nyie mnaenda na sisi, mmekuwa familia kubwa sana. Mungu awabariki sana. Lakini shukrani zangu za dhati, kuna watu wa muhimu sana ambao kila wiki wao wanapambana niwe hapa.
Na unione kama unavyoniona. Kuna waandaaji wa kipindi hiki ambapo kuna mwandaaji wa kipindi hiki, msimamizi Abdul Gavana, lakini pia kuna kameramani ambaye anafanya tunaonekana vizuri, Fred, Mungu akubariki popote ulipo. Lakini pia kuna msimamizi wa kipindi hiki ambaye ni Gazuko Junior, Mungu akubariki popote ulipo. Au ni watu ambao wananipa good time na mimi nakuwa na enjoy nikiwa mahali kama hapa. Mungu awabariki sana. Lakini shukrani zangu za dhati ni kwa wale wote ambao mnafuatilia kipindi hiki na mnafuatilia Star TV. Mungu awabariki sana sana. Ulikuwa na mimi Stella Shao.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi.